Karibu sana katika studio zetu za Dar Town TV. Karibu pia katika vipindi vyetu vya VIP Card. Katika interview ya leo tuna msanii hapa endelevu sana, msanii bomba kabisa aliyeachia EP yake hivi karibuni. Karibu sana katika studio zetu za Dar Town TV.
Asante sana.
Kwa wasio kufahamu, hem jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Opa Chuma, maarufu kama King Opa.
Kama mlivyomsikia mwenyewe hapo amejitambulisha, ni msanii mmojawapo ambaye anakuja kwa kasi sana na ameachia EP yake This Mouse inayokwenda kwa jina la Mapigo ya Moyo. Ebana, imefanya poa sana kitaa pamoja na mitandao ya kijamii kiujumla. King, hem tuambie ni kitu gani hasa kimekupelekea kutudondoshea EP amazing like this?
Mimi siku zote huwa naishi kwa kutegemea majira na nyakati. So kabla sijafanya EP yangu ya Mapigo ya Moyo, kuna misukosuko nimepitia katika maisha yangu ikapelekea mpaka kukaa jela kwa mwaka mzima. Lakini baada ya kutoka nilikutana na mtu akabadilisha kabisa mfumo wangu wa maisha.
Ni nani huyo mtu? Wasikilizaji wanatamani kumfahamu.
Si mwingine bali ni meneja wangu J Master.
I say, meneja pe mama yake bwana. Meneja, nitarudi kwako after few minutes. King, kuna swali bado najiuliza. EP yako imependwa sana na watoto wa kike, why?
Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana.
Nani? Peter.
Ah, madam. Ah, walikuwa nimetuma kuja kuangalia. Ah, madam. Ah, madam. Auntie Nuna ametuma je kwa kuangalia.
Kamwambie mimi nipo poa.
Upo poa?
Mm.
Asa mwana jana uko unalia. Sasa hivi una furaha.
Hicho ndio kilichokuleta?
Hapana.
Ila
Sasa madam, mimi sina kujali ya.
Nje. Naomba uondoke.
Madam mwingine yani.
Toka.
Sawa basi naondoka. Kwa usije ukanifukusisha kazi.
Aya.
Bye.
Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana. Moyo, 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 mbona una visa wewe moyo.
Hata mimi nashindwa kuelewa, lakini siku zote wanasema kwamba nyuki anapenda sana maua lakini anatoa asali.
Unamaanisha nini?
Yaani maana yangu ni kwamba watoto wa kike wote huwa wanapenda vitu vizuri. So huenda kuna kitu humu ndani kimewavutia katika EP hii na ndio maana wanatokea kuipenda sana.
Hata mimi bado sijajua ni kwa nini naipenda EP hii. Lakini ningeomba niungane na wasikilizaji wa kipindi chetu bomba kabisa VIP Card, utatuambia ni nini hasa kimekuvutia katika EP hii ya Mwamba King Opa ambayo inakwenda kwa jina la Mapigo ya Moyo.
Tatizo moyo umejiliski, embona mapigo ya moyo yanavyo twisti, thamani moyo raha na ziki, shazama bali ya mapenzi nitatoka vipi? Jamani moyo, moyo, moyo.
Okay, we back business, we back again. Niko na King Opa. Kwa wewe ambaye ndio kwanza umeanza kutusikiliza, natoa fursa ya kupiga simu Ili uweze kuuliza chochote kile kuhusu EP ya Mwamba King Opa. Namba zetu ni zile zile 0765 79 12 26. Piga simu ili uweze kupata na kutambua kila kitu kinachoendelea kuhusu hii EP. Kabla sijaendelea na sijaanza kupokea simu, Bwana King, naomba nikuulize swali. Ni changamoto gani hasa ambayo ulipitia wakati wa kuandaa EP hii?
Wakati naandaa EP hii ya Mapigo ya Moyo, tulikuwa tumeshaandaa nyimbo baadhi, lakini tukawa tunapitia changamoto ya kuipatia jina EP hii. Jina ndio kitu ambacho kilitusumbua sana, lakini end of the day tulikuwa kila nyimbo tutakayosikiliza tunaona kama imebeba EP, imebeba EP. Kwa hiyo ikatupa muda mrefu sana kusubiria mpaka siku moja nadhani alitokea mtu special kabisa ndo akanifanya nikapata jina la EP ya Mapigo ya Moyo.
Ni nani huyo mtu special? Shikilia hapo, tutarudi baada ya muda mfupi.
Moyo, moyo, mbona una visa wewe? Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana.
Ngoja nianze kupokea simu. Line number 1, hello, unapiga simu kutoka wapi?
My name is Nora. Natokea Mbezi Beach.
Karibu sana Nora tokea Mbezi Beach. Tupo na King Opa. Uliza swali lolote lile linalohusu EP yake ya Mapigo ya Moyo, naye atakujibu.
Sijui hata nimuulize nini, maana maswali yote yamenikimbia.
Mwambie chochote kile kuhusu EP yake, atakujibu swali lolote lile.
Yaani nilikuwa na mood mbaya today. 'Cause yesterday nilimfumania boyfriend wangu.
I'm very sorry Nora.
Never mind. Nilivyosikiliza interview yenu, nimejikuta tu mood ina change. Na nilivyosikiliza story zenu, nimejikuta nimekuwa na mood nzuri.
Okay Nora, una cha kumwambia King Opa?
Okay. Natamani kuonana naye live.
Kazi kwako sasa King Opa.
Anaweza tu kuonana na mimi, haina shaka. So mimi nitampatia ni jinsi gani anaweza kunipata, na kama tukifanikiwa kuonana basi nitampatia zawadi ya EP yangu ya Mapigo ya Moyo. Pia napenda nimpe moyo kwa sababu katika mapenzi kuna mikasa mingi sana, so nadhani atampata mtu sahihi katika maisha.
Okay, thank you. Naomba nipigie nyimbo yako ya Unanikomesha kutoka kwenye EP yako ya Mapigo ya Moyo.
Okay, thanks Nora. Wasalimie Mbezi Beach.
Sweetheart, nasubiria mtaje huyo mtu special. Sijui atakuwa ni nani. Unafanya tumbo langu linapata joto. Okay, nipo hapa na kusikiliza my love.
Your body sweet baby like a Coca-Cola. Ichunge sana wanga sije kunipola. Your body sweet baby like a Coca-Cola. Ichunge sana wanga sije kuni. Shuka kidogo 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 mama, panda kidogo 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 mama, shuka kidogo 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 mama, panda kidogo kidogo. Ndo maana ngoma ya ndo maana ngoma ya
Unakomesha wengi bebe la kuchupa, njoo kushoto njoo kulia ukiyumba yumba. Unakomesha wengi bebe la kuchupa, njoo kushoto njoo kulia ukiyumba yumba.
Katika katika Salima, katika katika wazima, katika katika Salima, katika katika wazima. Hizo siri za ndani tusizitoage nje.
King, uliongea kuhusu mtu special. Ni nani huyo? Hata mimi nahitaji kumjua pia.
Ni marehemu mamangu. Wiki mbili kabla ya kifo chake alikuwa akisikiliza sana nyimbo hizi, na alipokuwa akisikiliza alikuwa akiniambia kwamba anaposikiliza nyimbo hizi mapigo yake ya moyo yanapata utulivu mkubwa sana na anavutiwa sana kuzisikiliza muda wote. So nikavuta picha Nikaona kabisa kama ni kweli mapigo yake ya moyo yanaweza kutulizwa na nyimbo hizi, basi itapendeza sana kama hizi EP hii nikiamua kuipa jina la Mapigo ya Moyo. Hivyo nikakaa chini na meneja wangu na tukashauriana, basi tukaamua kuipa EP hii jina la Mapigo ya Moyo.
Pole sana. Basi hapo ndo tunapoenda kuelewa sasa kwa nini EP yetu ikaitwa Mapigo ya Moyo. RIP mama yetu kipenzi. Oh, naona simu hapa. Napokea simu na nadhani itakuwa ni simu ya mwisho. Halo, unapiga simu toka wapi na unaitwa nani?
Naongea na Anti Nunu, napiga simu kutoka Mbezi Beach.
Inaonekana wakazi wa Mbezi Beach mmevutiwa sana na Mapigo ya Moyo. Karibu Aunty Tunu.
Mi swali langu nilikuwa naomba kuuliza, hizo nyimbo anazoziimba ni true story katika mahusiano yake au ni story tu za kusikilika?
King Opa, kazi kwako. Maana ili swali limeulizwa kama mtego. Ukinasa ni juu yako mzee.
Nitajibu, ni swali zuri sana.
Nadhani sasa ni muda wangu sweetheart, na kusikiliza kipenzi, na mapigo ya moyo wangu yanaenda mbio sana. Acha sasa nayasikie sasa.
Ni kweli kuandika kitu kizuri mpaka watu wakipende sio kazi rahisi. Lakini mara nyingi wanasema unapotembea hata kwa hatua ni ngumu sana kuhesabu hatua zako na kujua hatua zako ni ngapi. Lakini kwenye hisia hakuna kinachojificha. Mara nyingi wakati nikiwa niko studio nilikuwa navuta picha ya ua fulani nzuri sana ambalo mimi linanivutia, mfano wa ndege wazuri ambao wanatoa sauti, kasuku au tausi. Lakini kwake mimi huyu nilikuwa kila ninapomwangalia basi hisia zangu zinanipelekea kuandika nyimbo nzuri sana ya mapenzi. Siwezi kumfananisha na kitu chochote kwa sababu yeye ndio kama uhai wangu na ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo kupitia yeye tumeweza kupata Mapigo ya Moyo, na ndio hii EP ambayo nyinyi mnaipenda, ni yeye pekee ndiye aliyosababisha.
Ni nani huyu anayemwagiwa sifa nzuri kiasi hiko? Ni queen au ni princess? Maana anavuta picha nzuri, anaonekana atakuwa mzuri zaidi ya malaika. Hata mimi natamani kufahamu.
Acha leo tu nimweke inbox, ila kwa muda mwingine nitawaambia ni nani ninayemzungumzia hapa.
Moyo, moyo,
Umeona sasa? Mimi nakwambia mimi bro wangu sasa hivi yupo hewani. Si umeona? Hapa sasa hivi yupo live anaruka redioni. Mimi nakuchana kila siku kwa mwanangu mazingira yangu. Mimi bro zangu yuko hewani sasa hivi, afu ni bonge moja la star. Sasa hivi anakuwa bonge moja la star ninavyokuambia.
Dani Kibula bwana. Oh, na brother naimba.
Sasa mbona kataa? Huyu bro zangu, yaani bro zangu kabisa ile ile damu moja ninavyokuambia. Sema ndio hivyo tu apendage kutembea tembea mtaani.
Acha basi.
Umeona? Yeye unavyoona mimi loko hivi basi unajua basi na mimi maisha yangu loko. Yaani usishangae mwanangu sasa hivi nikaana kuja mtaani hapa na madinga. Mimi nakuchana kila siku nakwambia mimi bra zangu international.
Acha basi.
Umeona? Sasa hivi tayari kashaingia kwenye interview na hapa hiyo umeona ngoma hii hapa. Hii ndio yeye sasa. Yeye ndio kaandika wakati anaandika yenyewe mimi nilikuwa namsaidia baadhi ya mistari.
Kaka hadi mate. Basi ile bwana kaka Kibula una brother ambaye anaimba bwana. Hem toka bwana. Wewe sikia. Kwenye familia yenu mimi najua hao watatu. Uko wewe, uko wadogo zako wawili wa kike. Wewe brother yako, wewe brother yako au ndo naanza show boys na watu.
Michael, yaani ninapokuambia sikia.
Oh.
Umeona ile goma alilopigwa hapa?
Ehe.
Yaani wakati anaandika mwenyewe mimi nilikopo yani kuna baadhi ya mistari yangu hapa niliandika. Hii backup kuna ngoma zake mbili hizo ambazo zina trend za moyo hizo. Zile mwenyewe nilihusika mpaka kwenye vocal ninapokuambia.
Ah, ngoja hebu imba tusikie. Hebu imba hiyo mistari unayojua wewe au tusikie.
Kuna ile goma lake moja lile la moyo ile. Ambayo mimi nilitia vocal ndio anakuambia sasa sikia.
Hebu
Moyo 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 mbona una visa? Hapo usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe.
ndo acha basi.
Usiruhusu moyo ukapenda sana. Nilipokuambia usikia. Yaani unaona ukiacha ile sasa kuna ile moja lile lile.
Eh.
Lile.
Sasa ndo mistari yake imeniruka ruka. Sasa ngoja sasa nifikirie. Alikuwa anapenda kwambia. Ile sasa ndo imenitoka mimi nimekalili moja ile.
Mshikaji alichora huko. Oh, mshikaji mbaya ushanichota bwana.
Umeona sio nimekuchota sema ndio pale ile goma lingine mistari imeruka. Yaani imeruka ile ningekuonyesha naimbaje. Mimi nilikuwa afu ninavyokuambia huyu brother yangu vile vile ni kindaki ndaki damu moja.
God damn.
Kwa wanakwambia kwa nini?
Tena bwana mshikaji alichora bwana bwana. Unaona kaka anaimba. Uko msemadogo ya kike kaka.
Yaani mwanangu
Sema dogo, ngoja kwanza basi, ngoja basi. Wa kwanza ni wewe, wa pili vile vidogo vyako vya kike viwili sijui vitatu vile. Ah, wewe brother wako wapi? Ah, mwanangu cha shobo. Acha basi. Sio mimi bwana.
Oya.
Mtoka bwana.
Miki, wasije kashangaa mwanangu mimi naingia hapa na mandinga mnaanza
Sikiliza huyo anakusikiliza hapo tuchota hapo bwana. Wewe kama unamsikiliza msikilize, kama hutaki.
Sasa ngoja nikwambie, umesikia? Umeona kwenye IP yake aliachia. Yaani mle ndani mimi mwenyewe nimo. Alafu so, siku sio nyingi mwanangu mtaanza kuniona kwenye kideo. Mimi mtaani hapa nikiwa nakuja mtaani naingia na ndinga ndinga kali nini?
Wewe tuchota bwana. Sikia, sikia. Wewe kwa sisi sio mbali au vipi? Tukitoka hapa sasa katuoneshe picha.
Sikia baridi mwanangu, sisi mnanikataa.
Ah, wewe toka bwana.
Mimi kuna demu wangu, ngoja subiri sasa nikwambie, kuna demu wangu mmoja tena anapenda kubisha kama nyie.
Gani bwana?
Hapa ndo nataka nikamchukue, umeona? Niende naye maskani. Wewe unataka picha za blaza yangu nikiwa na bro.
Picha tuone.
Sasa niko leo naenda kupiga naye. Afu kesho mimi nakuletea. Umeona?
Ngoja ngoja.
Tena kama itoshi.
Mbona
Mguu mosi mguu pili na kukutanisha naye. Umeona, kwanza hapa nataka nikampitie kwanza mama mtu, maana alikuwa anataka sana kwenda kukutana na blaza. Nampitia afu naenda kwanza kwa blaza afu nikapiga picha kabisa niwaletee. Yes, mnanikataa ndo nakwambia, yaani nakuchana kweli mwanangu hii.
Mamtu tena. Mamtu tena atuambia masuala mamtu wewe wangu atuambia masuala.
Michael na mnakataa. Oa. Oa, msishangae mkaja kuniona naingia na mandinga. Sasa lidi mwanangu, mimi ni mwema mtu.
Bwana wewe dalili.
Oa, mimi nitawacheki, si unajua? Nyie familia mimi nitawacheki. Ngoja mimi narudi.
Naambia eti mwimbaji. Bora hata mimi nianze kuimba tu nipige yale mambo yangu ya Kimarekani. Are big na. Yeah, you know. Bye Felicia. My better now. The fuck it. I sent it to cigarette. The fuck it. Oh, naenda kula bwana.
Mapigo ya moyo huenda mbio, yani wingi wa matukio kila siku mimi.
King, kwa jinsi ambavyo umejibu swali hili, na imani kabisa Aunty Tunu atakuwa ameelewa kila kitu na ameridhika. Nadhani kwa sasa muda wangu umenitupa mkono, ila mwisho naomba nimalize na manager. Manager, una kitu gani cha kuambia watazamaji wa VIP Card, nikimaanisha mashabiki wa King Opa?
Mimi nawaomba tuendelee kupakua EP yetu ya Mapigo ya Moyo kupitia social network platform zote. Waendelee pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la King Opa. Ni hivyo tu.
Kama ulivyomsikia meneja, kwa leo meneja hana mengi. King, hebu basi waage mashabiki zako.
Mashabiki zangu mimi sina mengi ya kuambia, lakini nawaomba waendelee kusikiliza Mapigo ya Moyo na pia waendelee kupakua EP yetu katika social network kama hivyo meneja alivyosema. Mimi kwa leo sina mengi sana, naomba waendelee kusikiliza muziki mzuri kwa ajili ya afya zao.
Okay, ulikuwa nami ni muda wote nikiongoza jahazi la VIP Card. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Sina budi kuachia kijiti kwa vipindi vinavyofuata. Asante sana, tutakutana wakati mwingine Mungu akipenda. Bye bye.
Jamani, moyo moyo moyo, mapigo ya moyo moyo moyo, thamani moyo moyo, mapigo moyo yanaenda kasi.